Siku moja baada ya bajeti ya ziada ya Nairobi kukataliwa na wakili mkuu wa serikali Kennedy Ogeto na hivyo kuondolewa kwenye chapisho rasmi la gazeti la serikali, afisi ya gavana wa Nairobi Mike Sonko inamtaka spika wa kaunti Beatrice Elachi kujiuzulu kwa kutofuata sheria wakati wa kubuniwa na kupitishwa kwa bajeti hiyo.
The governor wishes to take a very clear and firm position on this particular matter. What the Speaker of the Nairobi County Assembly has treated Nairobians to and Kenyans to at large for the last 1 month is sufficient actually to call for her resignation. And that is the position of the governor. She no longer befits to hold that office because she deliberately chose on the path of impunity throughout the process, ignoring all the provisions of the Constitution, of the County Governments Act, of the Public Finance Management Act, and the standing orders of the Nairobi City County Assembly.
Msemaji wa gavana Sonko Ben Mulwa aidha amesisitiza kuwa kukataliwa kwa bajeti hiyo ni kutokana na utepetevu kwenye bunge la kaunti kwa kutofuata sheria zilizowekwa na hiyo kupoteza wakati.
The governor did not interfere with allocations to the NMS, which are under the functions that were transferred. The governor only had a problem with illegal allocations that were made by the assembly on functions that were not included in the deed of transfer.
Huku akieleza kuwa uhuru wa ugatuzi umeingiliwa na siasa kushika kasi, Mulwa amesema wanaumia ni wananchi. Hata hivyo, Elachi alisisitiza kuwa bajeti hiyo ilifuata sheria zilizowekwa. Kwa sasa jopo la utendakazi wa eneo kuu la jiji NMS limejipata kwenye njia panda wakati huu wa nipe nikupe kuhusu bajeti, huku utendakazi wake ukiathirika. Apol Kamau, K24 saa 1.